Brenda. Oh, baby.
Mm?
Umelala hapo?
Yeah.
Na mimi nilikuwa napumzika huko.
Okay.
Basi poa, mimi napunga punga upepo hapa nje hapo.
Okay, na shida.
Okay, poa. Mimi mama yarudia bado.
Bye.
Oh.
Aha, nikusaidie nini?
Tamkuta Msale?
Msale wa nini?
Mm. Ah, nilikuwa nataka niongee na Msale. Kama hayupo haina shida, sasa tu nikaongee na wewe.
Ongea na kusikia.
Hapana, ningeomba tuweze kukaa chini ili tuongee.
Okay, na shida. Niambie si wenye unapenda kuniambia.
Ah, ungetulia kwanza tuongee dada.
Okay. Nakusikia.
Nilitaka Msale naye akuweko. So kwa gisi Msale hayupo, nitaongea na wewe tu.
Ishia kwanza hapo hapo, ishia hapo hapo. Unasikia? Unaweza ukamuita Jay, sio Msale.
Huyo ambaye unayemjua kwa jina la Jay, mimi namjua kwa jina la Msale na ni mpenzi wangu na mimi ndo Brenda. Wewe si ndo Zabibu, right? Unajiita Zabibu, right? Mimi ndo Brenda na huyo Msale ndo mpenzi wangu mimi.
Ni mpenzi wako kivipi? Kiaje yani?
Msale ni mpenzi wangu, tumejuana naye mtandaoni. Nasikia, tumejuana naye mtandaoni na tumependana naye mtandaoni na tunapendana sana. Na tuna vingi vingi ambavyo tumeadiana. So ni mpenzi wangu mimi na mimi ndo Brenda. Ko ningependa tu wewe ikae tu hapo ujue ukweli na ujue nini kimenileta hapa.
Ukweli gani? Ukweli gani? Ukweli gani?
Na ndio maana mimi nilikuwa nataka huyo Msale naye akue hapa.
Alafu nishakwambia usimuite Msale, muite mbona kama hupendi kueleweka?
Amna, sote sipendi kueleweka.
Anaitwa Jay, sio Msale.
Sawa, huyo ambaye unayemuita Jay mimi namjua kwa jina la Msale na mimi ndo Brenda. No, so ningependa tu wewe nikwambie tu kweli. Naona kama vile haujui kweli. Ungekaa tu kimya nikwambie ukweli.
Ukweli gani? Ukweli kuhusu nini? Alafu mtoto ujiangalie, unasikia? Ha? Jiangalie. Sitaki unitie kwenye stress. Nina stress zimoja ambazo zinanizidi akili, alafu tena unakuja. Alafu jiangalie wewe mtoto, unasikia? Sitaki. Unasikia? Sitaki. Alafu mtoto mdogo ule Msale akupeleke wapi? Eh? Sitaki kuharibishiwa siku yangu, nishaharibishiwa alafu tena sitaki kuongeza zingine stress. Wewe mtoto mdogo alafu Msale mtu mzima hivi ujielewi? Alafu chunga kauli zako.
Dadangu, hapana, sio hivyo. Mimi sikuwagi naishi hapa Buffalo. Natokea Erie, Pennsylvania. Nasikia. Na mimi na Msale tulikuwa tunapatana tuonane. Nasikia. Na Msale alikuwa anakuja kunitembelea pale Erie. Mimi siishi Buffalo, siishi Buffalo. Unaona? Kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri gari kamharibikia hapa Buffalo. Unaona? Na gari kumharibikia hapa Buffalo, ila kwa bahati nzuri alinitumiaga address.
Unasikia? Kipindi nataka kuja kumwangalia hapa Buffalo kwenye alikuwa ashanitumia address, simu yake ilikuwa haipatikani. Unasikia? Simu yake ilikuwa haipatikani. Nilimtafuta, simu yake ilikuwa haipatikani. Ila bahati nzuri alikuwa ashanitumia address. Unaona? Ndio nikafuata ile address, nikakuja hapa Buffalo, nikachukua Uber nikakuja Buffalo. Buffalo nikafuata ile address, nikakuja mpaka kwenye nyumba, ila nilikutaka pamoja kijana hapo nje. Huyo kijana sijui kama mlipangana zenu maplani huko, unichukulie mpenzi wangu na yeye ajifanye yeye ndo Msale, sijui kama yani mnanivuruga tu akili. Ndio maana nilisikiaga wewe ushawahi kudate na yule kijana. Na ndio maana nasema mlipanga zenu maplani. Yaani wewe ujifanye wewe ndio Brenda na yeye ajifanye yeye ndio Msale. Yaani mnataka, yaani mnanichanganya tu akili yangu yani. So vizuri kitu ambacho wewe unataka kufanyia usimfanyie mwenzako. Unasikia? Usimfanyie mwenzako. Msale ni wangu na mimi ndio Brenda.
Sikia nikwambia wewe mtoto. Nimekukalia kimya kukupa muda uongee, naona unavyoongea havina maana na havina mipaka. Sikia nikwambie. Msale unamuita Msale wewe. Na kwa nini akuache wewe Brenda ili anifate mimi hapa? Eh? Hivi kama mbona kama vile sikuelewi elewi. Alafu sikia nikwambie wewe mtoto, jiangalie. Msale na wewe kama muendani. Alafu bado mtoto mdogo. Na kwa nini Msale akutongoze mtoto mdogo? Mbona kama hujielewi? Eh? Mbona kama hujielewi? Ushaandika Biblia nzima huko ya maneno eti niende kumshtua nani? Zabibu. Mimi kwangu ndo uniwezi, shoga upo. Kwangu ndo umetimba. Umeandika Biblia eti naenda kumkomoa nani Zabibu, ila ndo upatikani kabisa. Ngoja nikwambie kitu kimoja Brenda. Uko mtoto mzuri sana, bado mdogo. Ukupata wa size yako huko nje. Eh? Ukupata mtu mnailingana naye mpaka uende kwa mtu mzima kama eh? Kama Jay. Wewe ni binti mzuri sana. Okay, kwanza unatumia jina Brenda. Najua wewe sio Brenda. Unataka kuniiga? Eh? Nenda kutafuta wa size yako dada. Bado wewe mdogo sana. Nenda shule ukatafuta wa size yako.
Sikia dada. Msale ni wangu. Msale ni wangu. Na mimi na Msale tumeahidiana vitu vingi sana. Nasikia? Tumeahidiana vitu vingi sana. Na ndio maana nasema kosa ni yangu, makosa ni yangu. Unaona? Makosa ni yangu kwa maana sikuwahi kumtumia picha yangu anione. Unaona? Ila tulikuwa na mahadi ambayo tunawekeana. Unaona? Na tulikuwa tuna surprise. Yaani tulikuwa tunawekeana surprise tuonane live. Unaona? Na ndio maana mimi sikumtumiaga picha yangu. Ila kitu ambacho naweza kwambia, mimi najua Msale ajua anachokifanya. Unasikia? So usiseme seme eti sijui Msale ameniacha mimi, ameenda kwako. Mimi najua Msale ajua anachokifanya. Mimi naondoka. Ila kitu ambacho unaweza kaa akilini mwako, kitu ambacho usitaka wewe kufanyiwa, usimfanyie mwenzako.
Hebu niondokee huko.
Fanyie mwenzako.
Hebu nitokee pale. Lakini mtoto anachokiongea kina ukweli. Maana Brenda sio jina langu, na huyu mtoto anasema anaitwa Brenda hapa. Na kingine alichokiongea hapa, huyu mtoto alisema kwamba wamependana mtandaoni. Alafu ukiangalia, ukivuta picha inaelekea ni vile vile alichokuwa anakiongea Jay kabisa. Hakuna tofauti.
Eh, babe. Na wewe naye machozi kuna nini? Mbona hapo nimekuta ule mtoto sijui kama kuna nini? Analia na wewe naye ulikuwa unalia, kuna nini? Unajuana naye au?
Jay, nikuulize kitu.
Niambie kwanza mtoto wa watu kafanya nini alafu na wewe unalia baby. Shida ni nini?
Nikuulize kitu.
Yeah, niulize kuna nini?
Hivi unanipenda kweli?
Yeah, sure, nakupenda. Kwa nini?
Na Ni kitu gani kenye kinasababisha mimi na wewe tuachane ama kutengana?
Niambie kwanza ule mtoto wa watu anaenda.
Nijibu kwanza swali zangu afu nakwambia nini kilikuwa hapo.
Sasa wewe maswali gani asi tunapendana lakini?
Okay, so mimi na wewe ni kitu gani kikatuma mimi na wewe tukatengana, ni kitu gani?
Hamna. Hamna. Au ndo unataka uniache mwenzie? Kuna nini? Kuna taarifa gani? Alafu mnalia wote wawili. Kuna nini baby? Mbona kama sielewi? Sijui kinachoendelea ni nini?
Je. Nashinda nianze wapi nimalize wapi?
Baby, kuna nini kinaendelea? Kuna taarifa ambayo umeambiwa kunihusu au?
Ni kitu gani kitu kwa mimi na wewe mpaka tukaachana? Kitu gani?
Kitu gani kinaweza kikatuma?
Mimi na wewe tukaachana, je, ni kitu gani? Au kutenganisha mimi na wewe?
Kwa nini tutengane baby? Kuna taarifa gani? Unataka uniache?
Nijibu kwanza, sio lazima.
No, I love you. Tutaachanaje sasa? Niambie, unadhani kitu gani? Tulikotoka ni mbali baby. Misukosuko mingi nimeiona.
Sasa sikia nikwambie, je. Si ulikuta Fiona analia hapo nje?
Nimekutana naye afu hajaniongelesha wala nini.
Ndio Brenda mwenyewe.
Brenda.
Alafu tu chengine nilishangaa sana kwa nini mimi Brenda. Mimi sio Brenda. Mimi ni Zabibu, mimi sio Brenda. Unasikia je? Mimi naitwa Zabibu.
Wewe ni Zabibu?
Mimi sio Brenda. Nashangaga sana unanitaita Brenda. Mimi naitwa Zabibu.
Yeah, uliwahi kuniambia jina la Zabibu. Lakini sasa Brenda, wewe si ndio Brenda ambaye tumependana mtandaoni au?
Mimi sio Brenda, mimi ni Zabibu. Hila. Kama ulikuta mtoto analia hapo nje, ni kabinti fulani fulani ndio kanaitwa Brenda.
Na ule mtoto mdogo mtaenda naye wapi baby?
Sikia nikwambie.
Amesema ni Brenda kiaje na wakati tumekutana na wewe au
Ameingia humu ndani, ameongea mambo mengi na yanaendana na ulivyokuwa unaniambia mimi hapa Zabibu. Ametoka Pennsylvania Erie.
ametoka ili?
Na nyinyi mlikuwa mkidate kupitia Facebook, yote amechana yaongea hapa. Ha?
Baby, ina maana ule ukaniambia sijui kama mama yako ndo labda katuunganisha sijui nini na nini. Ina maana si kweli.
Of course.
Sasa
Mimi sio Brenda. Mimi sio Brenda.
ulisema mtoto anasema anatoka Iri.
Ametoka Pennsylvania Erie, ameongea kila kitu mbele yangu. Sijui gari ikakuharibikia, sijui mambo gani, sijui nini. Mlikuwa mnapendana sana eti. Sijui mimi nimefanya mbinu, mimi na yule mwanaume nilikuwaga naye kule ili mimi na wewe tupendane, wewe na yeye mkamwachane. Na nikuuliza hivi, unanipenda Jay? Na ni kitu gani kinatoa mimi na wewe tukaachana?
Mimi bado nachanganyikiwa hivi. Kwa hiyo ulisema anaitwa Brenda.
Nishakwambia naitwa Brenda. Anatoka Pennsylvania Erie na amesema unaitwa Msale. Nikamwambia Jay sio Msale. Akasema mimi ninamfahamu na ni Jay kupitia Msale. Na Msale ni mtu ambaye tulitoka naye mbali sana. Eti usipenda kufanyia usimfanyie mwenzako. Nimemfanyia kitu gani? Ha?
Brenda.
Ha?
Kwa hiyo ameenda nyumbani?
Ameondoka, ameenda huko.
Anaishi Iri eh?
Ametoka Pennsylvania Erie.
Brenda.
Brenda. Jay, Jay. Jay. Jay.
Nakuja.
Unaenda wapi?
Nakuja.
Ndio hivyo.
Njoo kwanza huko. Njoo tuongelee chini bwana.
Ni nini? Niache. Niache. Mimi nataka kuondoka huo shetani. Siwezi ishi na wewe.
Shetani mimi mama, njoo kwanza huku.
Siwezi nikaishi na wewe.
Njoo kwanza huku mama.
Hapana, niache. Siwezi ishi na wewe.
Nenda wapi?
Niache niondoke. Eh. Ha?
Nisikilize kwanza.
Okay, ongea, ongea, ongea.
Eh? Kaa chini basi nisikilize.
Siwezi kaa, siwezi hata ikala mnyumba yako.
Acha hasira, hasira tachoyenga ma, hasira tachoyenga ma.
Nyumba ya shetani shetani tu. Hapana. Ni makosa yako, ni makosa yako.
Eh? Najua ni makosa yangu lakini nakuomba ukae chini kwanza hata kidogo tu.
So niache niende. Niache niende.
Angalau hata kidogo tu mamangu. Eh, mama sheri.
Okay, ongea, ongea.
Kaa chini kwanza kidogo. Mimi nitakusogelea hata kiti naheshimia wewe usikata nasi kwanza.
Yaani we, shetani mkubwa, ongea sasa.
Ulitukonda ina ma.
Ongea, ongea.
Sawa, Mimi niliomba tukae chini tuzungumze kwa sababu tatizo yako napenda kupanic, lakini kupanic sio ku
So ongea. Sasa nitakosaje kupaniki? Yaani uko nichukulia mimi poa poa yani.
babe, subiri kwanza sheria.
Ongea, ongea. Alafu usiniite sheri kabisa.
Unajua kukasirika sio kujenga na wala kupaniki, hiyo ni kubomoa.
Ehe, nitakosaje?
So najua nishakosea mingi na acha tu nikwambie ukweli, maana sina budi ya kuweka kimya kwa sababu ushatambua vingi, lakini naomba tuyajenge kwa sababu najua mimi ndo mwenye makosa na usinde makosa wakati hajajua hiyo.
Ehe. Ehe, wewe na nani? Uko shetani wewe.
Sawa.
Ehe.
Ni mutaki ubwela tu ali ubilonzanga inalosanga msale ibili mnayolondani machi zabibu ubile mpatano nichi nalo ubuluso yawe. So sasa lusuku nalo yale nalosanga bolo bensa ale amongea no sasa i inalomanya kila itu yose hata leo sukulu bile urcho sangani mokonga nangu imo ndani machi longe, lakini nalo choshitira no so hagine, lakini nalo itiya nalo kumbwa nalo vana manya kila itu yose yalo nalo kumanya kila itu yose ili hiyo hii.
Si ndio maana nikosema uko shetani, uko shetani wewe.
So kwa hiyo naomba nisikilize kwanza.
Nini? Nikusikize nini?
Haya yote niko naongea kwa sababu nakupenda, sawa?
Unanipenda nani? Wewe unampenda nani?
Unajua hivyo kama nakupenda.
Au nipendi?
Nakupenda ndio maana nakwambia.
Uache kabisa, uache kusema hivyo kabisa.
Na ndio maana nilitambua kio, yani vile vyote vilivyokuja kuniagi nilikuwa nishatambua kila kitu, yani nilitambua kila kitu kile kinachoendelea, nikasema acha nifunge. Kwa sababu nilikuwa na utamani, lakini nachojikuta na kuingira ndo undo. Kwa hiyo nimeona toyenge maana na wewe. So ndio hivyo mama, naomba hata harusi nimeona tu hata harusi hata meshi naona.
Unampenda nani? Wewe na nani? Uko shetani mkubwa, usiniguse, usiniguse.
Kwa please naomba.
Uko shetani, kwa nini unamfanyia mwanaume mwenzako hivyo? Si unaweza nifanyia hata na mie. Eh? Ungekuwa unanipenda ungeniambiaga ukweli. Njoo nini kuniambiaga ukweli tokea zamani. Au nipendi na usiniguse kabisa. Na uniache niende. Sijui jali niko hapa. Eh? Kwa hiyo unamfanyia mwenzako mwanaume unyama wa hivyo, mie je?
Sawa. Lakini ndio hivyo. Naomba unielewe kwa hilo tu.
Yaani uko naishi na mie, yaani nisingejua ukweli, yaani tungeendelea hivi hivi, yaani unazidi kuweka weka tu unyama unyama tu. Uko shetani we.
Brenda, siongee hivyo Brenda.
Ah, usiniguse. Ah, nishakwambia usiniguse kabisa. Sitaki magoti. Mwenye kwa kuvifanya hivyo tungefanya toka zamani, wewe unidanganya. Leo niko narudia kwetu, siwezi endelea kuishi na wewe. Uko shetani mkubwa wewe. Shi.
Wachangaya.
Bwana bi.
Wachangaya none.
Kambeta nyeni mwana yano lemsi.
Wachangaya yano. Nenda ukaribisha nalo wala pale chingela kanwane bwana.
Mwacha aingie.
Brenda nini?
Mwacha aingie.
Hata kuja kufanya nini humu?
Wewe mwacha aingie.
Betaje bwana.
Bakali machana akubwela nyungile ngire. Brenda. Wachangaya.
Na wewe niache.
Nisiki Brenda.
Niache na wewe naye. Ni nini?
Vipi wewe ndio Brenda?
Of course, mimi ndo Brenda.
Oh wow, habari za siku.
Na wewe naye niache fue kabisa.
Mbona unanikwasikia? Kuna nini?
Nyie wote wanaume kitu kimoya. Hata sauti uko ishi na mwanamke unakosa hata kujua huyu sio yeye. Na mnaishi tu au sio?
Sasa mbona wewe
Sasa unakia kunisumbua hapa nini?
mbona kama sikuelewi baby?
Au nielewe nini? Unaishi na mwanamke hata kujua huyu sio yeye, hata sauti.
Unanikwasi. Mbona wewe unaishi na mwanaume?
Okay, yes, sija kutumiaga picha. Hata sauti. Unakosa kujua hata sauti. Na mnaishi tu, nyie wanaume si watu wa kuaminika.
Nasema hivi.
Mniache nirudie kwetu.
No, subiri.
Mimi sitaki hata unisumbue, mniache tu nirudie kwetu.
Utaki kuchukua pupa ya hivyo. Nasema hivi.
Sasa unataka nini?
Tuongee kwanza.
Mko kitu kimoya.
Ni hivi, sikia. Mbona wewe uliishi na mwanaume? Mbona wewe uko unaishi na mwanaume?
Na wewe si uliishi na mwanamke. Sinaona si uko unaishi na mpaka hivi si unaishi naye.
Ni hivi. Tusipeleke hasira. Wewe ndio Brenda, si ndio?
Mimi ndo Brenda. Sasa unataka nini?
Mbona unaonekana mtoto sana? Wewe ndio ulikuwa na chati chati naye?
Na ndo maana nilikuwa sikutumii picha. Na ndo maana ndo sababu ya mimi kutokutumia picha yangu. Sasa unataka nini?
Kwa hiyo ulikuwa unakatala kunitumia picha juu kwa mtoto?
Yeah.
Wewe ulikuwa unataka tuongee kwanza.
Ongea na nani?
Leo si nihukumu baby.
Nisikuhukumu nini? Unaishi na mwanamke na hata
Mimi ndio
Bana.
kujua huyu sio yeye.
Bana. Amo baka. Yo bana bwana. Wai ana mwane, wai tu yana itibira tabla mama kama ni maana bwana.
Imana mwana nyumba. Umuchinda ile yetinisha yana nishi yana mimi.
Sawa na wewe.
Kama nani? Umuongeleshe hivyo kama nani?
Kama mimi mume wako tena mwenye nyumba.
Nevi. Twende kwanza.
Tutokee hapa.
Twende kwanza.
Mtoke mwe au mume ule. Unani wa au unani wane ule bwana.
Ah. Ni nini?
Wani wa
Gusi, usinigusi. Shia.
Printa.